Karibu tena mwanamichezo, bado tuko katika kukuletea taarifa mbalimbali kutokea hapa mkoani Tanga, nje ya uwanja wa CCM Mkwakwani. Wakati unazungumza na Meida, yeye ni shabiki wa Young Africans kama ambavyo anaonekana hivyo, akiwa na bendera yake amejitundika hivi mgongoni, akiamini kwamba yeye na nembo aloibeba basi wana uwezo wa kwenda kuwaonyesha wananchi kwamba dakika 90 za mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii wao wana hakika wa kwenda kuichukua. Itakuwa rahisi kwa namna gani? Mimi siwezi kufahamu. Karibu tuzungumze, umsikie mwenyewe. Meida, vipi?
Safi, mambo semaje?
Mambo mazuri.
Fresh kabisa.
Habari za toka juzi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote mtoto akilia wembe lazima umkate.
Yaani kuna mtoto amelilia wembe?
Lazima umkate.
Eh?
Mtoto akilia wembe lazima umkate.
Mtoto nani amelilia wembe?
Swala ni moja, Yanga ashinde au Simba afungwe?
Hilo tu.
Yanga ashinde au Simba afungwe?
Kwa nini iwe hivyo?
Unajua siku zote kisichokuua kinakumaza kiaskari. Ni jambo ambalo sisi kama wananchi, huyu Simba ni timu ya kawaida sana. Alafu na Skudu Makudubela, hata Super Max Nzengeli, Mwamba pia moja kati ya watu ambao yani Max mmoja ni kama wale wakina nani wanamuita yule wakina Kabombe 800. Umeona hapo na yao yao.
Yao yao.
Yaani unajua Harmonize alitabiri mapema yao yao
Akajua yao anakuja.
Anakuja mwananchi. Kwa hiyo ni kwamba target kubwa yetu sisi wananchi tumesafiri kilomita kadhaa kuja mpaka hapa. Ushindi upo panapo majaliwa na mpira pia upo. Kuna matokeo matatu pia, hata kama tukifungwa ikitokea basi bahati mbaya.
Kwa namna ambavyo umetazama timu zote mbili, umetazama mechi yenu dhidi ya Azam na wao mechi yao dhidi ya Singida Fountain Gate, unadhani ni nini ambacho kinawapa nguvu wewe kuamini kwamba sentensi itakuwa moja tu, Yanga ashinde au Simba afungwe?
Mmoja kati ya sajili bora kabisa, tumshukuru sana Engineer Hersi Mohamed Said, sawa, usajili bora sana Yanga je kutokea kufanya usajili mkubwa kama huu. Ukiangalia kama yao yao zou zou, yani yao yao afu na zou zou, imagine afu zou zou, umeona eh?
Yaani kuna yao yao kuna zozo.
This is Yanga brother. Unajua Yanga ni full package. Yaani ukitaka pizza ipo, ukitaka chips ipo, ukitaka ugali upo, ukitaka maharage yapo. Kwa hiyo ukitaka Harmonize yupo. Kwa hiyo sisi ni Yanga, lazima tutembee kifua mbele. Ile Super Cup nakwambia ndugu yangu, Super Cup ile wataikataa.
Wow.
Wataikataa. Leo hii inaenda kuonyesha umwamba wangu, naenda kuchukua kombe langu la kwanza, alafu na wao waanze kujitafuta kwenye ligi kuu.
Yaani wewe unaamini kwamba wataanza kulaumiana kwa sababu gani? Kwa sababu usajili waliofanya wenyewe wanaamini kwamba wamefanya usajili mkubwa sana.
Sasa usajili wa mchezaji ambaye amefeli afu na kitambi
Yupi huyo?
Miquissone.
Hivi Miquissone kumbe kweli ana kitambi?
Ah, wewe hujamuona bonge.
Mimi ngoja leo nimuone kwa karibu vizuri.
Bonge. Yaani ukimwangalia kama vile Mama Boko.
Eh?
Miquissone na Maboko huwezi kutofautisha.
Miquissone na Mama Boko wanalingana lingana.
Huwezi kutofautisha. Eh, unene. Kwa ni kwamba moja kati ya mechi nzuri sana leo hii, wananchi wajitokeze kwa wingi, alafu na nashukuru sana TFF, lakini kiingilio kimekuwa kidogo sana.
20,000 30,000 hizi ndio kidogo.
Kidogo. This is Yanga brother. Mimi nitegemea mzunguko utakuwa 40,000, alafu VIP angalau 60,000, lakini hii unajua maji na maziwa waga yanajitenga. Umeona watu sasa Simba washazoea viingilio vya 5,000, 3,000, 2,000 bure. Umeona? Kwa hiyo viingilio kama hivi vinawapa stress na kuna wengine wanapata visukari washala huko.
Kwa hiyo watu wameanza kupata visukari kwa sababu ya viingilio.
Of course.
Unaona mwana unamuita mwana wa Kisugu?
Mwanangu Kisugu.
Niambie kaka.
Yaani mmoja kati ya wana Simba mbona wakubali ni mwanangu Kisugu. Kwa sababu
Bwana jamaa anasema eti anaona viingilio 20,000 30,000 kidogo sana. Yaani wao hawajazoea viingilio hivi.
Unajua siku zote naamini kwamba kila mmoja anajikuna pale anapopaweza, si ndio? Lakini kimsingi tunapokuja katika jambo kama hili lazima tuiangalie jamii ambayo inazunguka, tuangalie na uchumi wa hali halisi. Niseme tu bila kupepesa macho, Wanatanga hawajatendewa haki. Asilimia 99 katika uwanja huu unaingizwa na watu wa Dar es Salaam. Wanatanga asilimia kubwa wanalalamika viingilio vikubwa. Kwa hiyo ndugu yangu kama yuko anaona kidogo, inategemea na uchumi wake, yuko sahihi katika hilo.
Kwa hiyo mashallah, mambo sio mabaya.
unajua mpira sasa hivi sio vita, ndio maana Kisugu hapa tupo naye, mzee wa saluti, wakina Baby Mary. Sasa hivi ni happy. Ndio maana ukuti masuala sio ya kupigana, VIPB sio nani yale yalishaisha. Sasa hivi ni happy, tuna enjoy kama hivi, na jambo la mtu kama likitokea kama kwa Kisugu kama jambo langu na la kwangu kama la kwake. Kwa hiyo mpira ni amani, masuala ya kupigana sio nini.
Mwambie kile ulichokuwa unasema wewe kwamba nyie huku mnaenda kuwafanya kitu kibaya ndani. Maana asikie hapa hapa.
Ah, unajua huyu Kisugu toka jana anauliza Medo umefika wapi? Medo umefika wapi? Medo umefika wapi? Nimwambia mwanangu nakuja kukukanda.
Mwambia Kisugu?
Nakuja kumkanda.
Bwana alikwambia hivyo kweli?
Na Kisugu akisha na mimi kuongea hawezi.
Neno kukanda lilianzia Simba Sports. Nimwambie ndugu yangu Tumedo, mkandaji ameamka vizuri, yuko salama, yuko na afya njema bwana Kibu Dennis. Na kwa bahati mbaya zaidi amenipigia simu amesema mara nyingi amezoea kunywa chapati mbili, leo amekula chapati nne.
Baba umesikia huko?
Kwa sababu ana kazi ya kuendelea kuja kwa kanda.
Mkandaji kaongeza nguvu.
Kwa hiyo niwaambie tu bwana Medo, wao miaka miwili wamechukua mataji, ile sisi tunakiri bila sababu wote. Huu mwaka mindset ya Simba, target ya Simba, nguvu ya Simba kuhakikisha kurudisha mataji yaliyopotea. Na ndio maana ukihesabu timu tano bora katika bara la Afrika zilizofanya usajili wa nguvu, Simba Sports tumo. Kwa sababu gani? Moja, tuna hamu ya kuhakikisha tunarudisha mataji, lakini cha pili tunakwenda kuisimamia nchi vizuri katika masuala ya michezo. Maana yake Champion League na Super League. Simba Sports kwenye timu nane katika bara la Afrika walioteua wenye mpira wao, sio ndugu yangu hapo, walioteua wenye mpira wao, sisi tumo.
Hajateua Mo, hajateua Ahmed Ally wala nani.
Sisi tumo. Kwa hiyo Waswahili wanasema siku zote kanuni ya kwanza ya mwanajeshi ni amri, si ndio? Ni amri, sio? Katika imani jambo la kwanza unaambiwa ni kuamini, si ndio? Kwa hiyo huyu mwache aendelee kuamini timu yake.
Baba umesikia? Ana jukumu kubwa sana la kuwakilisha taifa.
Kisugu, sikiliza kwanza, kwa usajili huu aliofanya Super Cup atatia aibu. Kama Singida anawatoa mate hivi Kisugu kweli kwa timu ile Super League.
Sugu kweli uende Super League kwa kiwango kile?
Nimwambie tu ndugu yangu, nimwambie kitu kimoja tu anisahau. Kwenye football kuna kitu kinaitwa game plan. Match approach, game approach ya Singida sio game approach ya Dar es Salaam Young Africans. Match game approach ya Dar es Salaam Africans sio game approach unapokwenda kucheza na Wydad Casablanca. Sio vizuri? Mimi naamini kwenye football kungekuwa na sheria ya ngumi inatumika ya kupima uzito ndio upigane naye, Simba asingeruhusiwa kucheza na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wala asingeruhusiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika.
Juu kweli heavyweight.
Uzito uko juu brother, wanane kwa ubora kwenye bara la Afrika, sio mimi, hawezi kukataa. Yanga amecheza fainali.
Simba ni kama Mandonga mtu kazi.
Yanga amecheza fainali.
Maneno mengi sana, vitendo hamna.
Sio? Yanga amecheza fainali ya shirikisho, sio? Kwenye renki ya FIFA ya ngapi? Ya CAF. Zaidi ya 19. Kwa hiyo namwambia ndugu yangu Tawapa Mido aendelee kukiamini ambacho anachokiamini. Lakini tulichofanya Tanga kuhakikisha tunamkanda mtani.
Mtakachomfanya ni hatari.
Tunamkanda tu mtani.
Wewe wanao wamekuja hapa. Mama wana wamekuja. Vibe la mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo ana enjoy. Mwamba huyu hapo kati kati, Meida yuko kati kati ya wauni wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na vibe lao kama lote. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia raha ya mkoa wa Tanga, burudani ya pwani ya kaskazini. Karibu Tanga. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa sambamba na Nixon Boni, endelea kusalia nasi.